Karibu na asante kwa kuungana nasi katika mkate wa kila siku kutoka hapa Tossy Media Channel, na mzungumzaji wako ni Baraka Tossy. Kiongozi mmoja wa ibada wa Kiyahudi pamoja na mkewe ambao waliishi Lincoln, Nebraska, walianza kupokea simu za vitisho na matusi. Wakagundua kuwa simu hizo zilitoka kwa kiongozi wa kikundi chenye chuki cha Wamarekani, Ku Klux Klan. Kwa kujua utambulisho wake, wangeweza kumripoti kwa polisi, lakini waliamua kutumia njia ya msingi zaidi. Walipogundua kuwa alikuwa kilema, walifika mlangoni pake wakiwa na chakula cha jioni chenye kuku. Alishangazwa mno, chuki yake iliyeyuka mbele ya upendo wao. Wenzi hao walidumu kumtembelea na urafiki ukakua, hata akafikiria kuwa Myahudi. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao? Isaya 58 fungu la 6 na la 7. Jambo la kinyume, wenzi hao huko Lincoln walifanya mfungo kama huo kwa kushiriki karamu yao na mtaabishaji mwenye njaa, na hivyo kumweka huru kutoka katika vifungo vyake vya chuki isiyostahili.